Wapiga picha mko wapi? Panda juu upige picha ya watu. Wewe piga picha hapa. Sasa nataka niwaulize watakaompa kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi kesho, punga mkono juu, watu wachawi huku. Wewe ngoja, mikutano mingi, subiri studio, mikutano mingi. Sasa bwana, subiri bwana, nikuachie upige, halafu mimi nitakuja kumaliza ya mwisho.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Namchukua kwa upande hivi.
CCM mpya! Tanzania mpya! Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na itifaki imezingatiwa, muda ni mfupi. Niwashukuru sana wana Kitwiru kwa ajili ya ushirikiano mkubwa ambao mmeendelea kutupatia tangu tumeanza kampeni zetu mpaka leo. Lakini hii ni dalili tu kwamba mmekubaliana na shughuli za maendeleo ambazo tumezifanya pamoja kwa kipindi kifupi ambacho mlinipa kuwa na diwani kwenye kata yetu ya Kitwiru. CCM oyee! Nimesema na ninarudia kusema tena, kila tulipopanda kwenye majukwaa tumezungumza maendeleo ya kata ya Kitwiru. Wakati wenzetu walipokuwa wakipanda kutafuta namna ya misamiati inayotosha kututukana na matusi makubwa, sisi tulipanda hapa tukazungumza tumefanya nini kwenye miundombinu, tumefanya nini kwenye elimu, tumefanya nini kwenye michezo, tumefanya nini kwenye maji, tumefanya nini kwenye afya. Tumezungumza tuliofanya kama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Magufuli. CCM oyee! Na mimi nakubaliana kabisa pengine na usemi aliyosema mchungaji bila kujua anachosema. Unajua wakati mwingine Mungu anawapa ndoto watu waote bila kujua kwamba wakubwa wanalala na pesa, watoto wanalala na visoda. Imedhihirika kwenye majukwaa haya. Yule aliyekuwa nayo aliyofanya na anayoyafanya na anakusudia kufanya, mwenye serikali na ilani inayotekelezwa alikuwa na ya kusema jukwani. Yule asiyokuwa nayo ndio mtoto alikuja na visoda hapa, katukana matusi mwanzo mwisho, akaondoka. CCM oye! CCM oye! Wakati Chama cha Mapinduzi kinakuja hapa kimesheheni, kwanza kina wazee. Wazee hawa wamekubali kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kinachofaa kuleta maendeleo, amani na usalama kwa Watanzania. CCM oye! Nimejiuliza maswali mara kadhaa, kama wazee hawa wenye ardhi yao, kama Chama cha Mapinduzi chenye serikali yake kimeamua kumkubali Baraka kuwa mgombea, apeperushe bendera awe kiongozi kwenye kata ya Kitwiru, wale wenzangu na yule mgombea mwenzangu ambaye chama chake hakuna viongozi tangu hapa kwenye shina mpaka Ikulu, ambaye chama kile hakina ofisi tangu hapa chini mpaka taifa, ambaye wazee wa ardhi hii wamemka.